Naitwa Suleiman Mohamed Ali, lakini maarufu kwa ubini wangu ni Kanjege najulikana. Mwendapo ya tarehe 13 siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku, nikiwa nimetoka kazini niko nyumbani kwangu, walikuja watu watano ambapo nawafahamu, wakamuuliza mke wangu kwamba Kanjege yuko wapi? Kaambia Kanjege hayupo, na kweli nilikuwa nimekwenda dukani, lakini wakati narudi dukani kwa mbali nawaona wale watu wameingia ndani mwangu wakiwa na mapanga wote. Baada ya kuwa na mapanga, wakataka kuondoka na mke wangu, wakashauriana kwamba mke tutaita wasama mwingine tuondokee na mtoto wake, wataka kumteka mtoto. Mke wangu akaambia labda mniue mimi mwenyewe, lakini sio mtoto wangu kuondoka. Mbaya zaidi mimi natokea, wakaniona kwa sababu bwana yule pale mwenyewe, wakanifuata wote watano, wakateremka kwenye mapikipiki matatu, walitoa mapanga na kunipiga sana mapanga, wakanambia twende, na kunipiga ngumi kama unavyoona hali ya jicho, shingo, masikio. Baada ya kunichukua pale, wakanipeleka sehemu moja, sehemu ya Mboji. Tulivuka Mboji na kuvuka sehemu moja inaitwa Mpiji, mto Mpiji, tukapanda juu Vikawe. Wote watano wakataka kunifanyia vitendo vya udhalilishaji, walinivua nguo zote na kunifanyia vitendo vya udhalilishaji ambayo vibaya mno na kunipiga sana. Wakanipa masharti. Masharti ya kwanza kwamba nisiweze kufanya kazi na DDC, ambapo nikifanya kazi hiyo basi wako tayari kuniua, kama atarudi watakuja kuniua. Walifanya kitu kibaya sana, basi sio kitu cha kibinadamu, na watu wote nawafahamu kwa majina na kwao nawatambua vizuri kwamba sosi ni kuhamisha zoezi hili la DDC. Sosi kubwa kusimamisha zoezi la DDC kwamba nisifanye kazi nao na nisitoe ushirikiano wowote ambao ni pasa na DDC. Nikirudi wataniua. Baada saa 3 usiku kuniachia, walinipa simu yangu, lakini wakiwa wameshaniathiri tayari na kunichukua 180,000 mfukoni mwangu ambaye nilitoka nayo kazini. Nilimpigia rafiki yangu simu usiku huo nikiwa niko mtoni, akaja akaniokota na kunipeleka kituo cha polisi kutoa taarifa na kupata PFC. PFC ile nikaenda hospitalini usiku ule ule majira ya saa 5 kule wakanipokea na wakanicheki. Baada ya kunicheki wakanicheki katika sehemu zote, njia zote waliniangalia, kwa sababu walinivuta ume na kunikata mshipa fulani mkubwa, walinikata na masikio haya walinipiga sana mpaka sasa hivi yameziba. Wakaniambia kwamba ngoma imechanika kwa ndani pale kituoni. Katika upande vitendo hivyo wakasema wamenichuna tu, kwamba hawajanithani wamenichuna. Kwa hiyo nikapewa karatasi nilizokwenda Mwananyamala kuweza kwenda kwenye matibabu zaidi. Lakini walinipa masharti kama nikienda polisi pia wataniua vile vile, nikitoa taarifa iwe ni siri yangu mimi mwenyewe chonifanyia, iwe ni siri yangu, nisiende kwa mtu yoyote. Siku ya pili nikarudi kituoni nikatoa tena maelezo kwa ajili ya statement niliyotoa. Kutoa maelezo niliacha ushirikiano, lakini sielewi ushirikiano sasa hivi unaendaje mpaka sasa hivi sijui. Kwa naiomba tu serikali kwa zoezi hili, zoezi ndio nimefanya mimi nifanyiwe kitu hicho. Zoezi nifanya mimi nidhalilike, unyanyasaji unifanyie na matendo ya udhalilishaji kunifanyia. Zoezi hili la DDC kuja ujio wao, maana wao wanaona kwa kama bakini zoezi ni zuri ambaye watu wamelipokea, na kwa sababu zoezi DDC hawachukui mali ya mtu, kila mtu anamwacha mwenye mali yake, lakini wao wanalipinga ile zoezi na wameahidi kwamba kila ambaye anafanya kazi humu kushirikiana na DDC basi watamfuata mmoja mmoja, lakini kwanza wameanza na mimi. Kwa hiyo ilikuwa takiwa mimi leo nisije kwenye zoezi hili, nibaki nyumbani, kwa sababu maana naishi kwa uoga kwamba nikija kama hivi basi nijifiche, napoona nijifiche nisionekane. Kwa hiyo naiomba serikali, naomba mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, DC, RPC, wote vyombo vya ulinzi na usalama viweze kunisaidia kitendo ambacho nimefanyiwa. Mpaka sasa na matatizo ya masikio ambayo sikuwa nayo tangu mwanzo, lakini tayari nimeletewa matatizo ya masikio kwa kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kinyama, kuwekwa uchi na kukatwa, kuchanjwa nani mshipa na kuweza kufanya vitendo vingine ambao ni vigumu kuvitamka waziwazi, lakini ni unyanyasaji wa kijinsia niliofanyiwa.
Kwa majina naitwa James Tarime, mwenyekiti mstaafu katika eneo hili la Mwendokasi. Kwanza nashukuru sana kwa DDC Kuja kutondolea migogoro ya ardhi, na tulikuwa tunatamani sana kama wananchi kupimiwa maeneo yetu ili tuondokane na migogoro ya ardhi. Sisi tunakubaliana na zoezi hili ambalo pia bado linaendelea. Naiomba serikali kwa wale wanaokuja kuleta vitisho ipate kuchukua mkondo wake na kuwashughulikia, kwa sababu nia yetu sisi wananchi tunataka tuishi kwa amani na kwa utulivu. Na washukuruni sana viongozi wote wa DDC, mkurugenzi na idara yake yote inayoshughulika masuala ya DDC. Hivyo basi mimi cha msingi na kikubwa naombea kwa Mwenyezi Mungu mpate kulifanikisha hili zoezi kwa wananchi wote, na kuna baadhi ya wananchi ambao DDC haijawafikia na wao wana kilio kikuu, inaomba iwafikie wapate kupimiwa maeneo yao ili migogoro ya ardhi ipate kuondoka. Maana katika eneo hili la Mabwepande kata nzima kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi, lakini DDC imekuwa ni solution kwa ajili ya kuondoa migogoro ya ardhi. Asanteni sana.
Sasa kwa jina naitwa Emmanuel Sago Ankola, ni mkazi wa Mabwepande, utulivu na mwendokasi. Kwa hiyo hivyo Mabwepande kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi, lakini tunashukuru Mungu DDC amekuwa mkombozi wa kumaliza migogoro, na hasa kuanzia sasa zoezi linaendelea la upimaji, lakini zoezi linaendelea kwa amani, lakini kumekuwa na baadhi ya watu wakitoa vitisho, kwa sababu sisi tunatoa sapoti kubwa sana kwa DDC kwa ajili ya kuweza kumaliza migogoro ya ardhi, lakini baadhi ya watu wameamua kutoa vitisho na wengine wameweza kumfanyia vitendo vya kinyama ndugu yetu mmoja ambao ni mmoja wapo ambaye anashirikiana na DDC. Hata mimi pia ni mmoja wapo ambao nashirikiana na DDC kuweza kufanya katika hizi shughuli za upimaji ili migogoro iweze kuisha.
Kwa jina anaitwa Andrea Omari maarufu Diwani. Kwanza, jambo la kwanza, nashukuru sana ujio wa DDC kwa sababu Mabwepande kulikuwa na migogoro mingi sana ya ardhi na watu walivamia maeneo lakini hawakujua kama ni ya DDC kwa sababu DDC ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana. Ila sasa nashukuru ujio wao, wamekuja kuiweka sawa Mabwepande. Ila isipokuwa kuna baadhi ya watu wamepinga, lakini wameelimishwa na wengine wameshaanza kuelewa, ila wengine bado hawajaanza kuelewa, ndio ambao watu ambao wanaleta vitisho ili hili zoezi lisiendelee. Sasa kwa ombi langu tu upande wa serikali, nilikuwa naomba hawa watu wapate ulinzi mkubwa sana, kwa sababu pasipo hivyo DDC hawataweza kufanya kazi yao, na natumaini kwa sababu serikali ina mkono mrefu, haishindwi kitu. Sasa ina maana DDC wakishindwa kuendelea na hili zoezi, ina maana bado mambo ya uvamizi yataendelea kuwa pale pale, kwa sababu kuna watu hawaamini kama maeneo yalikuwa ya DDC. Wanasema DDC ni mchongo, lakini sio kweli. DDC ni kweli ni serikali, na sisi tunashukuru kwa sababu tunapimiwa, tutapata hati kuliko vile tulivyokuwa tunakaa kiholela holela tu, halafu hatimaye tulikuwa hatujui hatima yetu ni nini, kwa sababu hata makesi mengi sana yako mahakamani kwa ajili ya maeneo haya, lakini kwa sababu DDC imeshakuja, ina maana tayari ndo ameshakuwa kama mkombozi wa wananchi, kwa sababu wananchi walikuwa wakiona magreda wanakuwa na wasiwasi, wanajua tunakuja kuvunjiwa na nini. Tuko tayari kulipa hiyo square mita 6,500 kuliko kupoteza eneo ambalo tulilolipata kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi sitaki kuongea mengi. Nashukuru sana serikali kwa ujio wao kuja kumaliza hili swala. Naomba na hawa watu ambao wanapinga, serikali nilikuwa naiomba ifanye kazi yao ili kuweza kuwatokomeza.
Asante ndugu mtangazaji.
Mimi mwenyewe.
Kwanza ni washukuru wananchi wa eneo hili la Mabwepande waliopokea na waliotuelewa baada ya elimu ndefu tulioitoa kwa wananchi. Ilikuwa ni ngumu pale mwanzo kwa sababu walikuwa hawajatuelewa, lakini wengi wametuelewa. Sasa hivi zoezi la upimaji linaendelea vizuri. Tumeshaenda kwa eneo kubwa sana, lakini tumepata changamoto kubwa sasa hivi ya watu wachache ambao aidha ndio waliokuwa na faidi kwenye migogoro iliyopo katika eneo hili, ambao wao sasa wanaona kwamba migogoro hii kuisha maana yake ni hatima ya maisha yao. Limeibuka kundi ambalo limefanya uhalifu Linawapinga wale wanaoungana na serikali kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa. Kuna kijana mmoja wamempiga sana, wamemfanyia vitendo ambavyo sivyo. Tungewaomba watu wananchi wa Mabwepande waelewe nia bora ya DDC na serikali katika kuondoa migogoro iliyopo katika eneo hili la Mabwepande. Kuna watu ambao bado mpaka sasa hivi aidha hawaamini, lakini kuna wengine wanachukua wanaendeleza hii migogoro. Kuna mtu mmoja jana, kuna kikundi cha sijui ni kampuni ya upimaji imeuziwa eneo milioni 70. Watu wanajua jinsi tulivyopiga kelele kuhusu upangaji wa Mabwepande, lakini bado watu wanatapeliwa na bado watu wanataka kuendelea kutuingiza kwenye migogoro. Nitoe wito wangu kwa wananchi kwamba zoezi hili linahusu maisha ya kwao. Tunakwenda kupanga Mabwepande kama tulivyosema kutoka pale mwanzo, ili tuondoe migogoro iliyopo katika eneo hili. Ardhi ni uhai, ardhi ni maisha. Kwa hiyo tunalitambua hivyo. Kwa hiyo tuwaombe wale wote ambao wanapinga, kama ni elimu, tunawakaribisha waendelee kuelewa nini tuna nia ya DDC. Ninafurahi kuona baadhi wananchi wakiwa na support. Wengi hawa mwanzoni walikuwa hawatuelewi, lakini sasa hivi wanatuelewa. Wale ambao hawatuelewi basi warudi kwetu badala ya kwenda kuanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Na nitaiomba, naendelea kwa upande wa serikali, sisi tunaendelea kulishughulikia hili na tunaendelea kutoa taarifa ili wale wote waliohusika hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Taarifa tunayo na taarifa vitisho, kwa maana kuna kundi, kuna watu ambao wamekuwa wakisapoti serikali kwamba kwenye zoezi hili limeshakuwa kama ni mkombozi na watu wameshakuwa sasa. Kuna kundi jingine hawapendi kuona vitendo hivyo vina watu hilo wenzao wanasapoti serikali katika kuhakikisha watu wanapimiwa. Kwa hiyo wamekuwa wakiwapiga vita, na hiyo kuna kijana mmoja ambaye kafanywa tukio ambalo alitekwa na katika kufuatilia kaenda kutoa taarifa polisi, na vyombo vya usalama vimeenda kuchukua hatua dhidi ya hilo genge ambalo limeibuka, na hilo genge kwamba lenyewe bado linadhani kwamba kuwepo kwa migogoro ya ardhi kwenye kata ya Mabwepande, wenyewe walikuwa wanafaidika na migogoro hiyo, kwa sababu wamekuwa wakifanya, watu wamekuwa wakikaa hawana amani katika eneo hilo. Mtu kanunua, hata kama kanunua kinyume cha sheria, lakini anakuwa anaweza kanyang'anywa muda wowote na mpaka na bila chochote, bila hatua yoyote kuchukuliwa. Lakini mwisho wa siku hilo genge tunaamini kabisa litadhibitiwa na serikali na hatua zaidi, kwa sababu huu ni mchakato na mchakato hauishi siku moja. Tunaamini hili zoezi lilikuwa na huko nyuma, hii hali zilikuwa ni sehemu ya maisha ya watu. Kwa hiyo kama ni sehemu ya maisha ya watu, tunapambana nao na tunazidi kupambana nao, ila kwa kushirikiana ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa na mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Biti Suleiman, ili zoezi litakwisha, kwa sababu tuko tumeshajipanga kuhakikisha ili kundi litaondolewa kwa kushirikiana vyombo vya usalama.